Na habari za siku. Leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kula kila siku. Hautaki kuwa unapoteza bets kila siku. Na mimi nakupa hii mbinu, hebu ijaribu leo. Leo hii huku katika hii BetPawa unaweza kuweka hata shilingi 100, 200. Sasa nataka ujaribu tu kwa kuweka 100, ufanye nitakachokuambia, alafu mwisho wa siku uangalie matokeo itakuwaje. Hii itakuwa ni sehemu ya mafanikio yako. Unaweza ukaacha kupoteza betting zako za kila siku na ukawa na uhakika wa kula. Ni kitu gani utafanya? Ngoja kwanza nikuoneshe. Nijaribu kufanya research. Nimefanya research jana katika hizi my bet. Ngoja uone, nilikosa of course, sio kwamba nilikula, lakini kitu ambacho nilikitarget nilikipata. Nilikuwa nimetarget, anaomba uangalie huu mkeka. Huu mkeka uangalie wote, una timu zaidi ya 20. Lakini ililost hii moja na ililost kwa niweka full time iwe under ya 3.5, ikawa zile zikawa zimefika. Sasa ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili na wewe uwe na uhakika? Hizi ni timu zaidi ya 20 na sasa wewe una uwezo wa kuweka timu 5, 6 kutokana na kiwango chako cha pesa. Cha kufanya ni nini? Njoo katika sport, angalia hizi timu zako. Katika timu zako njoo katika under au over. Nafikiri unaweza kuona timu, kwa mfano tuzungumzie, ngoja nikutafutie timu moja hapa. Yes. Tuzungumzie timu kama hii hapa hii. Ngoja ni click. Kitu ambacho utatakiwa kufanya, njoo katika under and over hapa full time. Unaweza ukaona under imeanzia hapa kwamba over, yani wameipa timu kwamba ishinde kuanzia yani goli moja, yani goli mbili kuendelea. Sasa unapoona timu imepewa kipaumbele cha kwamba ishinde kuanzia goli moja na imepewa odds, it means hiyo timu uwezekano wa kufikisha goli 5 ni ngumu, yani under ya tano point goli tano kuendelea ambayo imepewa 1.10. Wewe cha msingi ukishaona timu imepewa ianze kushinda moja, yani over ya 1 point, ishinde hii over ya 1.5, maana yake uwezekano wa kuifikisha hii hapa ni ngumu. Ukiona timu imepewa hii 1.5 kwamba full time ishinde 1.5 au under point tano, it means au wanaweza kufunga na goli moja mbili, lakini uwezekano wa kufikisha hii goli hii 5 kuendelea au 4 ni ngumu. Kwa hiyo wewe cha msingi ukishaona umepewa hii 1.5, wewe chagua hii, mara nyingi chagua hii 4.5 kwamba iwe under, zisizidi. Na kuhakikishia kitakachokuja kutokea ni kipi? Kitakachokuja kutokea ndio hiki ambacho mimi kimetokea this time, ambacho tunasema ni hiki hapa, kwamba nilijaribu kuweka zile under zote nazoona zina 1.5, 0.5, nimeziwekea hizi zote nikaweka under, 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 ndio unaweza kuona kwamba moja tu hii ndio ilikataa. Ukiangalia hii niliweka under ya 4.5, under ya 3.5, under ya 3.5, under ya 4.5, under ya 4, zote hizi niliweka under, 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 under zote. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yalikuwa hivyo. Hebu jaribu, acha kupoteza pesa zako. Weka mzigo, weka 10,000 uone unatoka, au weka 5,000, 4,000, unaweza ukashangaa kila siku na uhakika wa kula. Si lazima ule mamilioni, kwa sababu kubeti ni ujanja. Thanks for watching my video. Nimeshare naye secret, naomba ushare na kwa wengine. Tuweke under kwa timu ambazo zina under, weka under. You are welcome.